Karibu katika chaneli yetu pendwa. Leo tena uko na mimi mpendwa wako Shaurid Salum Bashir. Nitakuletea kitu kipya au somo jipya. Leo tutazungumzia ugonjwa wa fungus. Kitaalamu tunasema candidiasis. Kwa nini tunasema candidiasis? Tutaweza kuelewa ndani yake hapo. Na huko mtaani asilimia kubwa sana ya watu wengi hasa wanawake wamekuwa wanakumbana na changamoto hii sana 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 ya fungus. Sasa leo tutaweza kuzungumzia sehemu mbili tu, yani nukta mbili tu, sambamba na kufahamu mwanzo wa fungus ni nini au candida ni kitu gani, lakini tutaweza kutambua vitu viwili, ni sababu zipi zinazopelekea mtu kuwa na fungus sugu, lakini pia nini afanye. Kitu cha pili, tutaweza kuzungumzia ni dalili zipi ambazo mtu anakumbana nazo na kuashiria kwamba ana fangasi sugu. Kuna wakati iwe ni mtaani au hata kwenye vituo mbalimbali unaweza ukaambiwa kwamba wewe una candida. Sasa ni swala la kujiuliza kwamba candida ni kitu gani? Candida ni aina ya fungus ambao wanapatikana kwenye mdomo, lakini pia ukeni kwa maana ya sehemu za siri za mwanamke, lakini pia katika tumbo la chakula hawa candida wanapatikana ambao ni aina ya fungus, lakini pia hata katika ngozi. Sasa katika hali ya kawaida hawa fungus huwa hawaleti madhara yoyote katika miili yetu. Ni swali la ajabu kweli kweli, yani fungus alafu, au ni kitu cha ajabu kwamba fungus, yani ni fungus alafu anakuwa haleti madhara ya aina yoyote. Tutakuja kuangalia hapo mbele. Lakini zaidi kitaalamu, aina ya wadudu hawa au viumbe hawa huwa tunawaita normoflora. Normoflora ni kwamba ni aina ya viumbe ambao wanaishi hasa katika miili ya binadamu na wanakuwa hawana uwezo wowote wa kuleta madhara ya aina yoyote. Lakini sasa mtu huwa anakumbana na madhara ikiwa kinga zake za mwili zitaweza kushuka ghafla. Kitendo cha kinga za mwili tu kuweza kushuka, basi hawa candida huwa wanachukua nafasi na kuweza kuanza kushambulia mwili. Sasa fungus wa candida wanaweza kukua na kusambaa hata katika mfumo mzima wa damu na hatimaye hata kuelekea katika ubongo. Na ikiwa tayari hawa fungus au candida wameweza kutembea mpaka kufikia katika ubongo, huwa inampelekea mtu kukumbana na ukosefu wa kumbukumbu kabisa, anakuwa hana hali ya kumbukumbu. Sasa hii tunasema kwamba ni hali ya tindikali kwenye miili yetu, na inapokuwa kubwa kwenye miili kwamba sasa inakuwa imeshamiri, imeweza kuzidi, huwa inachangia kuweza kukua zaidi kwa hawa fungus, lakini pia na kusababisha dalili mbaya ambazo mtu huwa anakumbana na allergy ya vyakula, lakini pia hata katika baadhi ya magonjwa fulani mtu anakuwa anakumbana nayo. Na aina ya vyakula ambavyo mtu huwa anapata allergy ni sambamba na mtu akiwa amekula mayai, lakini pia hata akiwa amekunywa maziwa au vyakula vya ngano ngano, na hasa zile ngano za ambazo zinakuwa zimesagwa. Akila tu mtu aina ya vyakula hivi, basi anahisi kuwa na allergy, inamletea reaction, inamletea shida. Moja kwa moja nataka niweze kukufahamisha nini ambacho kinapelekea uweze kupata fangasi sugu. Hatimaye unajihisi kwamba nina fangasi sugu, kwa nini? Nini ambacho kinaweza kupelekea? Na sambamba na sababu hizo ni pamoja na matumizi makubwa sana ya lishe, lakini pia na hata vile vyakula vya sukari au vyakula vya wanga sana huwa ni sehemu nyingine ambayo inaweza kutengeneza hali ya mtu kukumbana na fungus ikiwa na matumizi makubwa sana ya vyakula vya wanga, lakini pia hata sukari. Kitaalamu hii tunasema kule juu kwamba system ya lishe inaweza kukufanya wewe uingie katika athari ya kupata fungus.